Naitwa Asha Baraka. Kwa jina ambalo watu wanapenda kuniita wenyewe wanaita Asha Baraka Iron Lady.
Sikae kombe na mabaya gogogo, binadamu hakuna anayejua kesho itakuwa vipi.
Mimi niliamua kuanzisha bendi ya Twanga Pepeta, lakini nikiwa kama huko nyuma, kwa wale mashabiki wa mziki wa dansi, kulikuwa na bendi ya MK Group na MK Beats ambazo zilikuwa zinamilikiwa na kaka zangu. Baadaye wale walikuja wakaacha hizo bendi zote zikawa hazipo, lakini nilijifunza kuongoza mziki wa dansi kupitia bendi moja ambayo alifungua kakaangu Mr. Baraka Msilwa ambayo ilikuwa inaitwa MK Sound.
Twanga Pepeta wanavaa nini wanataka kujua Daddy Brown anaishi vipi wanataka kujua Rema Kiluvia.
Mwaka 98 nilianzisha bendi ya Twanga Pepeta ambayo ndio hii ya sasa ikimiliki. Wakati huo ilikuwa na wanamuziki Luiza Mbutu, Deo Mwanambilimbi, Jessica Chale na kadhalika. Hiyo bendi ilikuwa na wanamuziki wachache, lakini tukaamua kuwa tunapiga katika ukumbi wa Railway Club gerezani pale. Zamani kulikuwa na wanachama walijiita Singa Singa Club, ambao Singa Singa Club wako mpaka sasa hivi. Unaweza ukawapata wanachama Singa Singa Club katika maeneo ya Saigoni pale Kariakoo. Wale wanachama walikuwa wakichangisha hela, mwenye 500, mwenye 100, mwenye 1000. But siku zingine ilikuwa inafika 20,000, siku zingine inafika 30,000. Kwa hiyo ikifika ile 30,000 wanamkabidhi kiongozi wa bendi, au mara nyingi alikuwa anapenda kuchukua hela zile Jessica Chale, basi tunaangalia ni ngapi ngapi tunagawana. Kwa hiyo bendi iliendelea kwa staili ya namna hiyo, tukaanza kukua polepole, na ndio baadaye tukaamua kuanza kutengeneza albamu ya Kisa cha Mpemba.
Babu alisema shirika ni kama koti likikubana livue, leo nalivulia nyumbani, nyumbani ni nyumbani, leo nalivulia nyumbani, nyumbani ni nyumbani. Oh,
Na mwaka 99 nikachukua mkopo kwa mara ya kwanza, walinikopesha dola 17,000, wakamlipa moja kwa moja mwenye duka Tokyo, Japani. Kwa hiyo nikaenda kule kwa ajili ya kuchukua vile vyombo na kuvisafirisha, ndio hapo nikaanza na Twanga Pepeta, huku nikilipa kupitia mshahara wangu wa kazini na maonyesho madogo madogo na wafadhili ambao walikuwa wakifadhili ni bendi, na ndio mpaka hapo bendi ikaanza kukua. Leo kwa mara ya kwanza nimeweza kusema kwamba hela za kununua vyombo nilizipata wapi, na niliweza kulipa lile deni lote nikalimaliza. Kwa hiyo kama unavyojua kina mama ni watunzaji sana wa pesa.
Nilishasema na sisitiza asabuti mama wadipisaja na zidi kuchuma lengo kutudanganya mama. Ogopa sana anayecheza na akili yako mama, ogopa sana naye kunyang'anya ulicho nacho.
Tukaanza kutengeneza albamu ya kwanza na mpaka tumefika albamu ya 13 na bendi inaendelea. Lakini katika kuendelea kwa bendi kuna changamoto chungu mzima huwa zinatokea kwenye bendi, wanamuziki kuingia na kutoka. Takriban 14 ambao waliingia Twanga Pepeta na kutoka, ambao walitangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu awarehemu. Kuna wanamuziki wengine wapya ambao wameingia, wengine ni underground kabisa. Niweze kumshukuru Mkubwa Fella kwa kuweza, baada ya kuona kwamba mimi na wimbi wanamuziki mara wanaingia mara wananisumbua mara hivi, akanambia bora kama mwanzo ulikuwa unafanya akademi, lakini ulipokuwa unafanya zile Twanga Akademi ulikuwa wale wanamuziki unawaachia wanakuwa free. Sasa hapa kwangu mimi na wasanii chungu mzima, njoo uchague. Kwa hiyo nikapata wasanii wanne, lakini baadaye nikaamua kubaki na watatu, wanaume wawili na msichana mmoja anaitwa Feti ambaye amejiunga na Luiza Mbutu. Lakini ukiangalia katika safu ya nyuma kule tulikuwa na mwanamuziki watu walikuwa wanamkumbuka wa kike ambaye alikuwa anaitwa Jessica Chale. Jessica Chale wakati Twanga zimeenda kwenye festival aliweza kupata raia mmoja wa Uingereza, alimuoa na sasa hivi anaishi Bahrain. Kwa hiyo akabaki Luiza peke yake. Baada ya kubaki Luiza peke yake, nikajaribu jaribu kuwa na Hadija Mnoga, mara na wanaingia na kutoka. Sasa hivi nikaamua nichukue mwanamuziki wa kike ambaye ni mchanga kabisa, ambaye na imani kwamba anafanya vizuri na anaendelea kufanya vizuri, anaitwa Feti, ambaye yuko katika kundi hili. Katika miaka 20 hii ya Twanga Pepeta watamuona ni mwimbaji ambaye anakuja mzuri na anaimba vizuri sana.
Bado msichana mdogo, kwa hiyo na imani ataendelea kufanya kazi vizuri.
Asha Baraka tia mbolea, palilia mti umee. Wale wenye mpango mti huduma ya usiku usime.
Lakini pamoja na changamoto nyingine, ikaja tena ikatokea changamoto ambayo nafikiri serikali wanaifanyia kazi, nafikiri imeanza kupungua, ya ile kumaliza mziki saa 6. Wakati wa Tanzania wanakuwa wengi ni wanaoingia mziki ni wafanyakazi, mtu anakuwa anamaliza kazi kazini saa 12 au saa 1 afike nyumbani, na watu wanakaa sehemu za mbali. Mtu anakaa Mbagala, atoke kazini mjini aende Mbagala, ajiandae nini aje kuifuata Twanga Pepeta, anajikuta amefika saa 5. Sasa amefika saa 5 na saa 5 hiyo unakuta anaambiwa mziki imebaki saa 1 au mziki unaisha. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto nyingine ambayo ilikuwa inatukuta, ambayo imesababisha nani pia kuanguka kwa mziki wa dansi. Tumejaribu sasa hivi kupeleka mziki wa dansi mpaka dakika 4 mpaka dakika 5. Kwa hiyo ukiangalia hizi nyimbo zetu ambazo ni mpya, ukiangalia na video mpya ambayo tutaonyesha siku ya tarehe 6 mwezi wa 10, ambao tunafanya onyesho kubwa sana la miaka 20 ya Twanga Pepeta katika ukumbi wa Life Club pale Mwenge. Kwa hiyo utaona kwamba nyimbo zetu zitakuwa ni fupi na zile nyimbo za zamani tutazipiga, lakini kwa staili nyingine ya kuzifupisha ili watu wasichoke, ili watu waweze kusikiliza nyimbo nyingi sana za Twanga Pepeta. Karibuni tuna nyimbo nyingi zaidi ya nyimbo 60. Kwa hiyo tutajaribu kuzipiga dakika chache chache ili watu wasichoke kuzisikiliza.
Tumewakosea nini? Mbona mwataka vya wenzenu? Tengenezeni vyenu au ujuzi mdogo, msione vyaelea jua vimeundwa.
Ni juhudi zangu, juhudi zangu. Wanaona wivu shamba langu latoa matunda kila mwaka. Mimi ni mkulima stadi, nalima kwenye udongo wenye rutuba. Karim Sospeter Pasco Mesu kiongozi, Joji Mwesiga.
Kwa hivi vitu vyote ambavyo sasa hivi Bongo Flava wanafanya ambavyo vimekamata nchi na Bongo Flava imekuwa na nguvu sana, Twanga Pepeta walishavifanya huko nyuma. Na wewe mwenyewe mtaona katika vipindi, mtaona Twanga Pepeta sio bendi ya mchezo na wala sio bendi ya kirahisi rahisi. Ukitaka kuwajua Twanga Pepeta wanamuziki wale ni shujaa na ni mahiri, njoo tarehe 6 mwezi wa 10 katika tamasha lao la miaka 20. Utaamini haya maneno yangu mimi ninayosema na performance zao wanazofanya, utaona kwamba hii sio bendi ya mchezo mchezo, wala sio bendi ya kuichezea. Na kikubwa zaidi, wale wote ni Watanzania. Mimi lengo langu lilikuwa ni tusaidiane Watanzania, tuinue mziki wa dance wa hapa Tanzania. Kwa hiyo lengo langu mimi, ndio maana unaona bendi yangu mimi ya Twanga Pepeta hakuna foreigner. Lengo langu mimi sio kwamba siwapendi foreigner, marafiki zangu wengi ni foreigner, hata hao wasanii wakubwa. Wasanii wakubwa walishanipeleka mpaka huko Paris wanakouza rekodi zao, sijui wanakofanya nini, wanakotengeneza nyimbo zao, walishanipeleka hao wasanii wa Kongo. Njoo mama, bendi yako ni nzuri, twende ukaangalie. Njoo Paris, twende uangalie. Tukutana ubalozi wa Tanzania pale Ufaransa, wananionyesha maduka ambayo wanatengeneza kazi zao. Ni kwamba ni pia hawakuwa na uchoyo hao Watanzania foreigner wa Kongo, hawakuwa na uchoyo, walikuwa wanataka pia na Tanzania mziki uinuke, na wao wa Kongo walikuwa wanapenda kufanya kazi Tanzania kwa sababu Tanzania ni nchi ya amani. Wakija kufanya kazi zao pale, wanafanya kazi, wanapiga concert zao, wanamaliza, wanapata hela zao, wanaondoka peaceful. Hakuna Mkongo yote au msanii mkubwa alishawahi kufanyiwa matatizo hapa akapigwa wala akaumia akafanya nini. Na ndio maana Wakongo walikuwa wanakuja, bendi za Kikongo zinakuja nyingi sana hapa.
Oramsome Lutingilo Jimmy Kilauri Baba Nyendo. Yena Dr. Badiko Mwimbili Baba Loriondo kanguka pressure mama Adipopele kwa Mwimbili oh kakuta huduma kuna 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 Wadokta Badiko huduma ya tiba kuna.
Nasib Abdul Nasib Diamond anafanya vizuri sana ndani ya nchi na nje ya nchi, na anatangaza Tanzania kwa kila engo. Tena wasanii wengine kina Alikiba wanafanya vizuri, kuna Hawa wengine Baraka the Prince sio nini wanafanya vizuri. Lakini wakati huo Twanga Pepeta anafanya vizuri pia. Kuna wasanii walikuwa wanafanya vizuri, Mr Nice, Dully Sykes anafanya vizuri mpaka leo. Sugu wakati huo alikuwa anafanya vizuri mpaka Twanga Pepeta akachukua nyimbo yake, wakachukua rapping yake, sio nyimbo. Alikuja kwenye onyesho moja akasema Twanga Pepeta Sugu, ndio liko lilitokea ile jina la Mr Sugu. Watu hawaelewi kwa nini lile jina lilitokea. Lilitokea pale kwenye stage ya Twanga Pepeta. Unaona? Kwa sababu alikutana na akina Banza wajanja wajanja, wakati huo hajaingia kwenye mambo ya siasa.
Umenimwaga baby. Hii mama umenimwaga, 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 kamata. Umenipa hadi bandia ya kuishi mimi na wewe pamoja. Kwa kwenda sina defo, nabaki na tanga na dunia. Umenimwaga mamendele. Umenimwaga karimu wa karimu we. Mama umenimwaga, umenimwaga, umenimwaga. Mesu kiongozi.
Usha Family na Temeke, sikiliza Twanga Pepeta Sugu, Mudi K, Daddy Brown.
Jegere, jegere. Jegere mama jegere. Ugali zinakwenda lakini jegere weziwe. Jegere, jegere. Jegere mama jegere.
Unajua mimi mchezo wa karate niliuanza Tabora Girls wakati nasoma sekondari. Kule Tabora Girls kulikuwa na kikundi kimoja kinaitwa Black September zamani. Sasa wale Black September ulikuwa siku si tunapewa shopping mara moja, kunakuwa na shopping day. Lazima mwanafunzi aende kule shopping. Sasa ukishatoka shopping kurudi shuleni ni hatua chache, ni hatua ilikuwa ni kama kiasi cha kilomita, kama sikosei, kilomita 2-3 kutokea mjini. Lazima utakuta wale Black September wanangoja kuwanyang'anya wanafunzi vitu vyao ambavyo wamefanya shopping. Kwa hiyo na pale Tabora Girls ni sehemu ambayo kulikuwa na wanafunzi zaidi ya 600 wanawake watupu, ambayo ilikuwa ni kuanzia form 1 mpaka form 6. Sasa ikabidi tu nilazimike pamoja nilikuwa nacheza netball, nacheza basketball, nakimbia riadha. Ikabidi niingie mchezo wa kucheza karate ili nijihami. Kwa hiyo karate nilikuwa nafanya mimi ya kujihami, nikaenda shopping kule nisinyang'anywe kitu na Black September, nijaribu kufight now. Ni fight, yani najilinda mimi mwenyewe, najilinda mali, nalinda mali yangu mwenyewe niliokuwa nayo, kuanzia mkoba wangu huko. Saa nyingine nimebeba mkate watataka uchukue, nimebeba soda wataka ichukue, la unaona, na mimi mkate wangu au Blue Band nimeiweka, labda hiyo nitatumia shule wiki nzima, ndio nimeenda kuichukua kule, alafu Black September naitaka hii. Kwa hiyo nikaamua tutengeneze, tujifunze karate. Kwa wale waliosoma Tabora Girls za zamani wanajua, nikiwakumbusha kama wale kina dada wakubwa kina Mama Sita, Samuel Sita, wanaijua sehemu moja inaitwa Orchard. Ile sehemu ndio ilikuwa lazima mjifunze, tuende kujifunza karate huko. Ilikuwa ni moja ya bustani moja kubwa sana, na matunda na mapera nini nini, sijui kama ipo. Ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo inabidi ujilinde. Kwa hiyo zile karate nilikuwa nacheza za kujilinda.
Usiulize wapi pa kwenda miziki bana cheza. Usiulize wapi pa kwenda miziki bana cheza. Kibe, kibesha, kibo, kibesha, simamisha. Mundali wangu. Nasema mundali wangu. Moshi kibodi. Walikuja na spidi ya moshi wa treni, sasa zimekwisha, imebaki kama vile moshi wa sigara fegi. Watasubiri. Bwana uende ukapepeta. Manasi ya nguvu, manasi yako pepeta. Kulia mabrother be, kushoto masista du, katikati mapedeshe. Pata. Heri kasi ya mwana kinyongo koditabata. Ale mwana kinyongo Papa Yusufe. Nikinywa soda unanuna, bia unakasiri, nikivaa vizuri unanuna. Nina bwana kula we kunywa we imba we cheza we oga we roga we pata we kula we.
Bado watu wanaishawishi shawishi, ukija uchaguzi nigombee Simba kwa sababu mimi napenda sana Simba, niwe kiongozi, lakini bado sijafikiria. Ila nitaliangalia kama linawezekana, lakini bado sijafikiria.
Fanacho Nevada anajua.
Sami Tabu Luambo, sikia hii. Situchukie sisi tuanga, simulia taka wenyewe. Si, simulia taka wenyewe. Hawana lolote wale kule, kule waliko wamekwisha.
Labda mimi nataka kuomba Watanzania, naomba nataka kuomba Watanzania, katika hii miaka 20 nimepita milima, mabonde, matatizo na nini. Naomba Watanzania waje kunisapoti. Waje kunisapoti katika show ambayo naifanya hiyo tarehe 6, watusapoti, watuunge mkono, watuunge mkono watu wote waje. Na ndio maana tumepeleka eneo kubwa la wazi ambalo Watanzania wengi pale nani Life Club ni sehemu la wazi lile la nje ambao Watanzania wengi tu waje. Kiingilio chetu si kitakuwa ni rahisi kabisa. Kwa hiyo naomba Watanzania waje pale, usafiri upo, bodaboda zipo, bajaji zipo, daladala zipo, ni barabarani kabisa pale Mwenge. Kwa hiyo ndio maana tumeweka eneo la wazi ambalo linafikika kwa urahisi. Tunaomba watu watusapoti, tunaomba mabendi mengine yatusapoti, tunaomba wanamuziki wa Bongo Flava watusapoti, tunaomba pia Bongo Movie watusapoti. Na pia tunaishukuru serikali, tunaomba pia viongozi wote wa serikali, wabunge, nani waje waangalie. Miaka 20 nimejitahidi mimi kama mimi kuhakikisha bendi hii ya Twanga Pepeta haifi, haina mdhamini, haina nini. Nimejitahidi kwa nguvu zangu zote, nimepigana kufa na kupona usiku na mchana. Naomba Watanzania waniunge mkono.
Babu alisema shirika ni kama koti likikubana livue, leo nalivulia nyumbani, nyumbani ni nyumbani, leo nalivulia nyumbani, nyumbani ni nyumbani. Oh, oh, oh.
Kaidani Kavila Dela Tute Kapo Petimani wakuache.
Babu alisema shirika ni kama koti likikubana livue, leo nalivulia nyumbani, nyumbani ni nyumbani, leo nalivulia nyumbani, nyumbani ni nyumbani.
Kado Besi moja.
Nashukuru nimeambulia, kwani mwanaume ni kutafuta, tukikutana tupeane aibu, sifurahi baba kama hujavuka mto. Binadamu wa sasa sahau kwao ni mtumwa, tukienda mbali tukumbuke nyumbani, hata kama nyumbani ya nyasi.
Ima Bureau, Cash Money, Joe Berger.
Asiye na kwao ni mtumwa kweli, nimeamini. Niliwaaga narudi nyumbani hawakuamini. Mengi yalisemwa sana, mabaya nikapewa mimi, na bado watasema sana, mabaya kunipakazia. Nipo nyumbani leo, Twanga Pepeta, ai, baba yuko baba, baba yuko mama, nipo nyumbani leo.
Mama Briani, Mama Westi, Ali Mzungu na Dar es Salaam, Director Makama Auction Market, Roho ya Nabii. Zimwiliko yo alo hale kolele kabisa. Kikutana nao wape salamu, mwisho wa siku atakuelewa. Haya ni maisha, mwisho wa siku tamlilia nani? Yesu kweli kanambia shauri ni kweli ya kinadamu. Nimechoka kila siku kwenda kuomba kwa mama Ngolo. Ah, acheni atafute, ibujonga kiatafute. Akishangaa atakumbuka shuka kumekucha.
Injini ya Gaya na wala sio ndeni yeye. Wazee wa gereji Changani Christopher anasema yamenishinda ya dunia, narudi kwetu Makigrama Kwa Baraka Msilwa ni kwetu we, kwa ASHA Baraka ni nyumbani ye, kwa Mama Chichi ni kwetu we, kwa Sanire ya nini nyumbani ye. Najua nilikosea, narudi kwetu munipokee. Mama mama Jeffo Side Masenge CDS Masudi wanani.
Mtoto ni mtoto kwa mzazi kamwe hakui, hata kijisaidia mkononi katuwezi Hata kijisaidia mkononi katuwezi kukata. Nilipobisha hodi hodi, wazazi walinipokea. Karibu mwana, karibu mwanetwe. Nalani na furaha nimekutana na kaka dada na ndugu zangu. Wazee wa mwarobaini hodi hodi, Daddy Brown sele fashion. Badiba kule mukandarasi.
Nilishawishiwa kutoka nyumbani kwa mama, nilikokwenda maisha niliyokumbana nayo nayajua mwenyewe. Achacha nidate nayajua mwenyewe. George Kimari mzee wa Marekani, deki napika mimi, maji nachota mimi, chakula napika mimi, walimwengu wa wana wema.
Ali Joseph Didi Kinwani Ambongo.
Joseph Kizito wakutengwa kempwe.
Sweetie, sweetie, mami, mami, dala, dala, kepu, mudike, mudimako yusha family, mwarobaini wetwe. Kurudi nyumbani ni kosa, nauliza ni kosa.
Maneno ya nini walimwengu